Wakati niko kwenye ziara tulivyoenda tambiko nyumbani, nilipata kumuuliza jirani yetu, nikamuuliza baada ya kuwa tumezungumza baadhi ya maneno machache, nikamuuliza, je, mara yako ya mwisho kula chakula kitamu ilikuwa ni lini? Maana maelezo aliyonipatia yalinionyesha wazi kwamba anaishi katika mazingira ambayo hajapanga mipango ya maisha. Hajapanga mipango ya maisha. Yaani anaishi mazingira ambayo yeye anatafuta tu hela, alafu ni kama hajui sababu ya kutafuta hela. Maana ni kuna watu najua hawanaga cha kupoteza, akishapata fedha ya kula yeye imetosha. Basi nikamuuliza, mara yako ya mwisho ulikula chakula kitamu lini? Akacheka, baadaye akasema, da, yani mara ya mwisho nimekula chakula kitamu ilikuwa kama miezi 5 hivi iliyopita. Miezi 5 ndio. Sasa unakula nini? Akacheka sana. Nikamuuliza, hicho chakula kitamu ulichokula kilikuwa ni chakula gani? Akasema nilikula wali na samaki. Nilikula wali na samaki. Nikasema ninazungumza haya nikiwa ninaelewesha wazi kwamba unapokuwa umepata riziki, matanuzi sio kila siku. Kuna siku kabisa unaweza ukapanga kwamba leo kwa kuwa nimepata kiasi hiki, alo, kuna kitu kiko rohoni kabisa. Unajua kuna baadhi ya watu akipita akiona matangazo ya KFC, akiona matangazo sijui ya Steers, hizo kampuni kama hapa zipo Tanzania, ile ya KFC naona ipo, Steers ndo sina hakika sana, japo iliwahi kuwepo pale Mlimani City. Ni wale wanaandaa vile vikuku vile, mzee vile vikuku vile unakuta kabisa vimeandaliwa kwa namna ambavyo vimekauka vizuri. Yaani ukiona kabisa na tuchipsi pale, wengine unakuta ameweka koka baridi. Roho inasema jamani, hiki chakula na mimi siku moja nije nikitumie. Alafu kiuliza hata hakina bei. 25,000, 30,000 na vipapatio kadhaa vya kuku vilivyoandaliwa kifundi na wataalamu mahiri waliojifunza. Kwa hiyo unakuta anameza mate, baadaye akipata hela, ya unaenda unamwagilia moyo.
Muhimu
Maana tunasema mtendakazi hupewa
ujira wake.
Ndio.
ujira wake. Kwa hiyo unamwagilia moyo, unakula, unafurahi, lakini sio kila siku. Ndio maana hata wale ambao mnakunywa pombe, pombe sio dhambi. Isipokuwa pombe inatokana na mnywaji. Kuna wengine akinywa pombe anatoa siri zote za maisha yake. Yaani anatoa siri zote za maisha. Kuna mwingine akinywa pombe anajaribu hadi kuongea Kichina. Akiwa mzima hajaribu. Ila akitumia anajaribu kuongea Kichina.
Sawa kabisa.
Wengine anaongea na Kizungu. Na kuna mwingine akinywa pombe anakasirika, anajisikia vibaya, anaudhi watu, anawakera watu.
Eh.
Kuna mwingine akinywa pombe anajikojolea. Kwa hiyo ukiwa kwenye hizo hatua, wewe kwako pombe ni dhambi yaro.
Yeah.
Yaani ukiweza iepuke kabisa, tumia vingine visivyo pombe. Lakini inaweza ikawa kuna aina fulani ya kakiasi ukikatumia hakakupelekei kwenye hayo, katumie, kwa sababu pombe ina tafsiri nyingi katika kuishi. Na ndio maana mnaweza mkashangaa kwamba katika sherehe zetu za kila mwaka ambazo tumekuwa tukizifanya katika kalenda yetu ya mwezi wa 8 kwa kalenda ya kizungu, mtagundua wazi kwamba tumekuwa tukiweka hako kwa kinywaji pia. Kwa nini tunakaweka? Tumekuwa tukiweka vitu vikubwa vitatu. Nani anaweza kasema ni vitu gani? Vikubwa vitatu vya msingi na muhimu katika maisha ya mtu. Cha kwanza,
Maziwa.
Jamani, makofi. Cha pili,
Pombe.
makofi kwake. Cha tatu, asali. Jamani, makofi. Kwa nini tunaweka hivyo vitu? Kwa nini tunaweka maziwa, tunaweka pombe, tunaweka asali? Ndugu zangu, tunafahamu wazi kwamba wazee wetu hivyo ndivyo vilikuwa vipenzi vyao. Yaani hakuna mtu yeyote aliyekuwa bila maziwa. Yupo? Anaweza kanyosha mkono akasema mimi sikuwahi kunywa maziwa, mimi hata mama yangu alikufa tu, kama alikufa alikufa ya ng'ombe. Ndio maana tunatumia maziwa. Kwa pale ni ishara. Wengine wanajiuliza, maziwa tena? Mara nyingi tunapofanya matambiko ya kuwapatanisha ndugu huwa tunatumia maziwa. Darasa la 4 tunachelewa. Kinachochelewesha mnakifahamu?
Mm.
Ni kitu gani?
Kibao.
Ubao. Ndugu zangu, tunatakiwa tuingie kwenye masomo mengine makubwa zaidi ya haya. Kinachotuchelewesha ni kibao. Kuna matambiko ambayo tunawashirikisha ndugu, ambayo lazima yatumike maziwa, lazima itumike asali, lazima itumike pombe.
Pombe jamani zinatofautiana. Kuna baadhi ya pombe hazileweshi hivyo. Si kama tunaelewana? Wangapi wanajua historia ya pombe kwa mazingira ya maisha ya huko nyuma kwa wazee wetu? Pombe ilikuwa ikiwasaidia sana kwenye jambo gani au kwenye mambo gani? Karibu.
Nilisikia sikia kwenye masuala ya kumfanyia mtu operation, upasuaji.
Jamani, mpigieni makofi. Kuna mliowahi kufahamu hivyo kwamba pombe wazee wetu waliitumia kwa namna ya ganzi? Pombe wazee wetu walitumia kwa namna ya kusafisha vidonda? Pombe wazee wetu waliitumia kwa namna ya kumfanyia operation mtu mwenye matatizo aidha ya uzazi au matatizo ya kichwani. Hivi mnajua wazee wetu walikuwa wanafanya operation ya kichwa na mtu anapona? Mnafahamu? Unajua kuna baadhi ya watu wakiona wazungu wamefanya operation wanasema da, hawa wataalamu kweli kweli. Walijifunza kwa wazee wetu. Wazee wetu hilo jambo limeanza zamani na limefanywa hasa kwa Afrika ya Mashariki. Nchi ya Uganda ndio iliwahi kujitambulisha katika jambo hilo, wakifanya operation ya kichwa. Na ilikuwa ni jambo zuri sana kwamba inafika hatua wanagundua huyu ili tumfanyie operation inabidi tumpe pombe. Maana kuna wengine wamezoea sasa, baada ya wazungu kuingia kwenye hatua ya kuwepesisha, wanaweka ile hatua ya content yote kwenye kasindano kadogo, halafu wanakuchoma unazima. Wanaita nusu kaputi, eh? Ukishazima wanakufanya wanavyotaka, wakimaliza baadaye kale kakilevi kakiisha, unajikuta ulishamaliziwa, kama ni operation, kama ni nini, umeshakaa sawa, unabaki unauguza kidonda. Wazee wetu walitumia pombe. Wazee wetu walitumia kusafishia vifaa vya kufanyia operation. Hapa nadhani kulikuwa na pombe ambayo kwa lugha nyingine wao wameipa neno la kitaalamu wanaita sanitizer. Mnajua sanitizer kama ni pombe? Mnafahamu? Sanitizer ni pombe na inaelewesha. Ni pombe kabisa. Spirit ni pombe. Ndio maana hata kwenye mambo ya gongo, mambo ya konyagi, mambo ya varuu, zile pombe wanaita spirit. Spirit ndio hiyo hiyo spirit inayofutia vidonda, ila wanaika rangi na kuongeza mambo mengine madogo kwa ajili tu ya kuitoa kwenye ile hatua ya pombe. Ila kuna wengine wanaojua pombe, madaktari wazuri, hata ka spirit anajificha na kunywa au ananusa, kwa sababu nayo ni moja kati ya sehemu ya vilevi. Kwa hiyo unapoona wanasafishia vidonda, wanasafishia vifaa vya kufanyia operation au usafishaji wa vidonda, ni kawaida, ni jambo waliloanza wazee wetu. Na hasa hasa pombe ya gongo ndio ilikuwa pure, yani safi. Unajua pombe ya gongo ni tiba pia, maana wengine mnaishia tu kusema pombe na kufikiria ulevi na ugomvi tu, ila pombe ina tafsiri kwa mambo mengi sana kwa wazee wetu. Kwa sababu kama hiyo au sababu kama hizo, ndugu zangu, jitahidini sana kupokeeni zingatio la kuishi bila kutegemea wengine kwa kuwaumiza. Tutegemeane kwa kadri na jinsi ilivyo, lakini usitegemee tu wewe bila kutegemewa. Si kama naeleweka? Tumetoka kwenye hatua ya kuzungumzia juu ya habari ya wazazi, maana humu kuna wazazi, kuna watoto, mna wazazi, na wazazi mnajua wanavyowatazama. Kama hauna fedha, kama kiasi chako kimebadilika, ulishatangaza unapokea 580,000, kumbe unapiga hesabu, unapokea ukiwa umetoka wapi kwenda wapi, kwa siku unatumia 2,000, kwa mwezi ni shingapi? Bado kule unakula, mchana unakula, asubuhi unakula, unabaki na shingapi? Bado nyumbani utaacha fedha tena, ili na wao waliobaki nyumbani wale. Sasa mzazi badala ya kujua kwamba na mwanangu pengine na matumizi yake, unaanza ukalkulate ile 580,000, baadaye unajikuta mnakwazana, hamuongei tena, inafika hatua nakupa na laana. Anakwambia kuanzia leo wewe sio mwanangu na hela yako siitaki tena. Huwezi kunipatia 50,000 na wakati unapokea 500,000 zote kila mwezi unapata, unaweka wapi? Mambo yanayofanana na hayo, jitahidini sana kupokea zingatio la kuishi, mjitahidi kuwaelewesha hata wazazi kwamba ni kweli baba, ni kweli mama, ni kweli kaka, na kuwaeleza wategemezi wote kiasi ninachopokea ni hicho, kwa sababu ulishakisema, lakini jaribu kukitolea ufafanuzi, kwa sababu si ulishaamua kusema. Pokea ufafanuzi. Ninapotoka hapa, ninapoenda kazini, huwa ninapanda gari. Napanda gari, na katika kupanda gari huwa nalipa kiasi fulani. Na nikishalipa kiasi fulani, huwa pia nikifika ili nifanye kazi kwa weledi na kwa namna ya kutumia akili tulivu, huwa nakunywa chai.
Na chai huwa nakunywa 2500, 1500. Na pia ikiwezekana mwambie na mazingira, kwa sababu unaweza kumwambia mtu ambaye yuko kijijini kule chai ni shilingi 200, chai ni shilingi 100, maandazi ni mia mia au 50 50. Sasa ukimwambia umekunywa chai ya 2500, anakuona pia unaharibu hela. Kwa hiyo muwe makini ndugu zangu, yaani unapomtaarifu jaribu kumuelewesha kabisa, huku ni mjini baba. Unamwambia kabisa huku kila kitu bei imepanda. Yaani huku baba, kwanza sisi kilo ya unga ni shilingi 2800 au ni shilingi 2000 au ni 1800. Maana kule kwao walishazoea hata hayo mambo ya kilo hawana, wanapima kwa kidebe. Kuna vile wanaita vikopo vile, anapima kwa kopo ni shilingi 500 tu au 600, ambapo kija kupima kwa kilo pengine viwili au vitatu unaweza kukuta tayari ni kilo 2.5, ambapo ukifanya 600 mara tatu unakuta tu ni 1800, ambayo kwa huku unapata kilo hii. Kwa hiyo ukimwambia hayo yote, maana umeamua useme bana, maana kusema mshahara ina faida na hasara. Ina faida, hatumaanishi msiwaambie, waambieni tu, kwa sababu najua inafika hatua hata ifika, maana unajaribu kuhakikisha kwamba hiki ninachomtaarifu mwenzangu au hiki ninachomtaarifu mzazi wangu, hiki ninachomtaarifu baba yangu au wategemezi wangu kina madhara gani ya baadaye, na je, nitakapomtaarifu kitamsaidia nini, si ndio?
Na hasara.
Maana kuna vingine unaweza kutoa taarifa vikawa msaada na vikamsaidia kabisa, vikamsaidia kwa namna kumbe na mwanangu yuko vizuri. Mwanangu mwanaume anapokea milioni na nusu. Yani milioni kabisa na nusu. Sasa kama si mtu ambaye ni mpambanaji, maisha juu unapokea milioni na nusu, halafu kanyage mwezi mzima hujamsalimia, anasema mwanangu amebadilika. Sasa hivi amepata hela, mwanangu kabadilika kabisa. Kwa hiyo badala ya kupigia simu kukutia moyo na kufariji na kuuliza mwanangu unaendelea na yapi, anaanza lawama, anaanza mazingira ya kufanya mchukiane, anaanza mazingira ya kukushauri, mwanangu umebadilika, mwanangu umeharibika, mwanangu, yani hata miezi mitatu hujamaliza kazini, utagundua wazi kwamba hapa nilikosea, kumbe kutaja kile kiasi. Sasa kama unaweza kubatilisha, huna jinsi ya kubatilisha. Kubatilisha kwake ni kutoa hesabu ya matumizi, kwamba haka ka fedha nakapata, lakini napoenda kufanya kazi na kodi pikipiki kwa 10,000 kwenda na kurudi. Kwanza gundue kwenda na kurudi, kwenda 10,000 kurudi 10,000, agundue kwanza 600,000 hazimo. Akishagundua 600,000 hazimo, halafu mwambie nikifika huwa nakula 2500 asubuhi na kunywa chai, halafu jioni nakula shilingi 3,000, mchana nakula 3,000, halafu nyumbani nakuwa nimeacha kijihela tena. Anapiga hesabu anagundua kumbe naweka nako baki ni kama 500,000 tu. Na kale 500,000 namwambia ninataka nijenge. Hapo kidogo atakuwa anajiuliza alishaanza kujenga. Yaani na yeye sasa aanze kumzunguka kwamba kumbe kale kamshahara kana majukumu. Yaani sio kanapokelewa tu kanaliwa, kanapokelewa tu kanatumika. Kana majukumu na ana mipango. Waacheni watoto wenu wafanye mipango. Mnanielewa?
Ndio.
Msiwazoeze wazazi hela tu. Wakati mwingine wapeni mawazo. Wakati mwingine wapeni mawazo. Unaweza ukahisi wamezeeka sana kwamba hawahitaji mawazo. Wanahitaji. Kwa sababu mjini huku tunakutana na mambo mengi sana. Unaweza ukakuta pale kijijini kwenu hakuna genge hata hili. Na watu wanahangaika mpaka wakanunue vitu, mpaka wapange safari. Mfano mathalani hapa kwetu Mbezi Beach, hapa hakuna soko. Yaani masoko mpaka twende Salasala, mpaka twende Tegeta. Ila Mbezi kama Mbezi hatuna soko hata hili. Halipo. Sana ni magenge magenge tu, watu wametegatega maduka tu hivyo, ila hatuna soko hata moja. Sasa unaweza kujiuliza kama ndivyo watu hapa wataishije? Unakuja unagundua watu hapa inabidi watengeneze biashara. Biashara kivipi? Sasa mapunguzie watu kwenda huko. Nenda sehemu, andaa kibanda kako. Hebu weka vitu, kama ni nyanya, kama ni vitunguu, angalia kitu ambacho kila siku kinatumika. Utagundua unapata wateja. Lakini sio kila siku mwanangu, hujambo, unajua hapa nimeshasalimiwa. Ujue baba hapa anataka aende akakae na marafiki zake wakanywe kahawa. Maana unajua kukaa na marafiki napo huwezi kwenda mikono mitupu kila siku. Kweli unajua wazee wetu wanaishi kwa zingatio la kuishi. Yaani mtu anaweza kawa hana hela, unashangaa rafiki yake anampitia, twende bana, mimi na hela ya chupa mbili. Hatutakunywa hilo hilo, ikiisha basi tutarudi. Huwa hizo zipo, lakini na wewe ukimwezesha kwa siku moja moja, Uongo na yeye anaenda kutoa na yeye hizo chupa kadhaa, wanakuwa wametengeneza umoja wa kiutu. Sio wewe kila siku ni wakutegemea tu. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wenu wapeni mawazo. Baba, hapo kijijini mimi ninavyoona, mimi nataka nikupe mtaji baba. Mtaji kwa nini? Au baba wewe angalia ni biashara gani unaweza kufanya. Mwanangu, huku pagumu. Unaambia lakini baba, ukitoka hapo kwa mfano kama una mbuzi wanne, ukaenda kuuza kule mjini sehemu fulani, faida unaweza kupata kama shilingi ngapi? Mwanangu, ningepata hela nayo ya kununua hao mbuzi wanne, si ninatajirika. Unapiga hesabu mbuzi wanne kwa kule kijijini ni shilingi ngapi? Ukipiga hesabu ya mbuzi shilingi 45,000 mpaka 50. Kama ni 45 mpaka 50, sasa nitakosa hela ya mbuzi wanne. Si bora hata na mimi niseme basi baba, nipe miezi mitatu. Basi asinisumbue, ajue namtafutia kwanza ule mtaji. Ukikamilika tu unapiga hesabu sasa kama ni shilingi 50,000 50 kwa mbuzi wanne ni 200,000. Si 200,000 tu. Akinunua 45 atajua mwenyewe mimi nampatia 250,000. Yaani hizo zingine akiamua pata hata mbuzi sita ni yeye. Baba sasa nimekuwezesha hako kwa kiasi, baba fanya biashara. Yaani hata kuomba hela ya matumizi. Ukijisikia sasa leo nataka nimkumbuke mzazi wangu, ndo namwagizia ka kiasi, baba alo leo kidogo nimepata bonus au kuna ka kiasi nimekapokea leo. Hebu haka nawe kakae na wenzako. Vipi biashara yako inaendeleaje? Naye anagundua kumbe biashara ni kazi. Kwa sababu unajua kuna wengine ukiambia mimi nafanya biashara, mimi nafanya biashara, huwa nachukua viatu Kenya na kuja nauza hapa nyumbani Tanzania. Yaani kwa watu wenye wivu mpaka wanaweza akakuroga, maskini kumbe unateseka tu hata mapato yenyewe huna. Unatoa viatu Kenya kote. Kumbe mtaji wako maskini 400,000 tu. Na ukileta hiyo 400,000 ili irudi, yaani unauza, unakula, unauza, unakula, unalipia kodi. Yaani unajikuta kama umepata tu hela tena ya kukupeleka ulete viatu tena. Yaani kama unaishi tu. Ukiacha hauli, utafanyaje? Unaamua kufanya tu. Ile ukiwataarifu nyumbani, mimi ninafanya biashara, nimejiajiri, huwa nachukua viatu vya Kimasai kule Kenya, nakuja hapa Tanzania nauza. Yaani ana hizo nayo nachukua tu nafika unauza siku hiyo hiyo unarudi kesho yake. Kumbe kuna kazi tena kwenye kutafuta masoko. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kwa sababu walio wengi wamepoteza asili, walio wengi wamepoteza kujali wenzao wanapambana kwa kiasi gani. Mwingine ukimwambia nipo kwenye majukumu, hataki kuhangaika kujua ni majukumu ya aina gani. Ile yeye anachotaka kuhangaika, anataka ahangaike kujua aha, haya majukumu na sisi huku tutapataje kuishi. Hataki kuuliza unauzaje na kwa siku unaweza ukauza kiasi gani, sio shida yake. Ye shida yake baada ya kupatikana labda sikukuu au tukio fulani, na sisi atatuwezesha vipi? Sasa kama anafanya biashara ndani na nje ya nchi, anaenda Kenya, anachukua viatu, anafanya hivi, si maana yake huyu ni tajiri kabisa. Kwa hiyo jibu linakuja kwamba moja kati ya vitu msingi na muhimu ambavyo inabidi muendelee kuzingatia ni kuyajua hayo. Yatatusaidia kujipunguzia laana. Nimeeleweka?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.